Staa muziki kutokea nchini Kenya, Otile Brown amewapiga za uso bana Diamond Platnumz na Mbosso baada ya kutamba we kwamba cheni zimekuja na nini na nini, mambo mengi sana.
Mjomba wako kaandika kampuni ambazo ni kubwa duniani.
ziko Certified kwamba hizi kampuni nne ndizo ziko certified kuuza hivyo vitu.
Huyo nyie mlonunua kwake ni nani?
Mnanunua wapi?
Kwa nini na nyinyi msinunue huku?
Lakini pia amesema kwamba sio mbaya kuvaa feki kwa sababu anasema fake it till you make it.
Lakini nyie msha meki.
Lakini basi ukiwa na feki No. Yes, amesema hivyo pia, msha meki.
Kasema nyie msha meki, sasa kwa nini bado mnavaa feki?
Lakini pia kichomuuma zaidi, kwa nini mnapiga kelele mnatamba mitandaoni wakati mmevaa feki?
Lakini mbona kidude kilia titi titi? Kile kidude anachopimia Diamond.
Labda zakata saa labda.
Saa vipi tena?
Yes, mlio tu ni alarm.
Ah, msimfanyie hivyo bwana. Na Masimba na Masimba Dangote.
Yes, sasa jana bana Mbosso alikuwa ameletewa saa yake rasmi jana, imekuja kutokea vitu.
Aliletewa vitu. Ukisema saa peke yake utasahau chain.
Eti saa vitu ni vitu vingi vingi vilikuwa, si ndio?
Yeah.
Ameletewa na baada ya kufika jana tumeona jinsi gani ambavyo vilipokelewa wakati anavaa, vinatestiwa pale, alikuwa na bosi wake kabisa Diamond Platnumz.
Si ndo wakavipima vikalia titi titi.
Vikalia titi.
Visipolia kimshale ya kipandi, baba umepigwa. Mwenyewe akasema yale mabati yake anampa Queen Darleen, akamchane chane shingo huko. Yeye anavaa mapya sasa hivi kwa sababu amejipata kwenye original, hataki tena mabati.
Imekuwa. Hataki tena bati.
Ndo akamwambia Queen Darleen pale, dadangu mimi nitakupa ya mabati usijali.
Wewe umeona wapi?
Asi video alikuwa na posti Diamond.
Aisee, hawa ulimwengu bwana. Of course, kupitia Instastory yake Otile Brown ameandika jumbe hizi hapa ambazo kiuhalisia ni dongo moja kwa moja kwa Diamond Platnumz pamoja na Mbosso.
Okay.
Otile alianza kuandika kwamba with love, kwa upendo kabisa. Punguzeni mabati kwenye shingo or you keep quiet. Punguzeni mabati kwenye shingo au mnyamaze.
Au mkae kimya.
Kae kimya. Mnachoresha. Hao ni watu gani mnanunua cheni kwao? Tuelewane. Akatoa macho kidogo. Umeelewa? Akaendelea kuandika kwamba you all can't be talking rich all the time and still rocking fugas. Akaweka emoji ya kucheka. Inspire game 100%. Ujanja ujanja wa nini?
Yaani kwa wale ambao hawaelewi ndo mafamba hayo.
Mafamba hayo maana yake kwamba hayo ni mafamba. Umeelewa? Ujanja ujanja wa nini and you all are blessed. Yani kwamba tayari mko vizuri na kwamba ujanja wa nini? Kwa nini msitoe hela?
Na anawa praise kabisa, I like that.
Yeah. Cheni baada ya miezi kadhaa huioni tena maana imeshika kutu. Wauza cheni certified wanaotambulika kwenye game duniani ni JewelryUnlimited, IceBox, JohnnyDang pamoja na Ajeweler. Lakini pia akaendelea kuandika kwamba mbona tusinunue huko na sisi najua uwezo mnao.
Unajua mbona kwa kule Kenya ni kwa nini? Kwa hiyo anavyosema mbona ni kwa nini tusinunue huko na sisi mna uwezo tunao?
Tunao. Afu kuishia hapo akaendelea kuandika tena, akaandika tena, let's stop the tricking. Got yagging, thinking this neno kalitumia hapa shit is easy and now nobody want to put in work. It's not bad rocking fugas. They say fake it till you make it. Tatizo ni if you have made it but you are rocking it and running your mouth. Umeelewa? Nah.
Na
We're gonna check you for the love of the game.
unajua Otile amenunua kidani chake kile IceBox. IceBox moja kati ya kampuni ambazo amezimention hapo kwamba ziko certified kuuza vito.
Ziko verified.
Alafu ameweka picha ya mama yake, I mean bibi yake, mama yake, mama yake yani. Sijui mama yake, babake, sijui mama yake, mama yake, bibi yake pale katikati. So anasema grandma wake amezungukwa na diamonds original. Lakini amewataka sana ba, mimi sijapenda.
Mbosso kanunua kwa hao wanaitwa Ice Gels.
Si ndo? Ice, oh, ye yule ni IceBox eh?
Ice, yeah, IceBox.
Kwa hao Ice Jewels hawa.
Hao wengine ni Fambas.
Bana, we according to who? Kwani wao umeona hizo ndo ziko certified?
Sio Otile Brown nikasema hivyo, lakini kwani lakini watu sana sema nayo TNA. Watu sasa kwani kampuni Tanzania mbona ziko hapa wanauza hivi vitu jamani? Si ni hela tu.
Na ni OG kwa sababu
Ni OG. Kwani kuna ubaya gani mpaka tuseme?
kama ameshambulia sana.
Ameshambulia sana na yeye, angetuacha na maisha yetu. Kwani hata kama ni fake kuna shida? I say ila Otile.
Unatetea familia.
Yeah, tuache. Kwani kuna shida gani kuvaa famba? Kwani kuna
Mbona sali imelia? Mimi nachojua ni original. Mbona kililia kile kidude?
Sisi tunajua ni original.
Hayo mengine tunaacha huko upande wa pili.
Tunaacha wenyewe wapambane nayo wenyewe, lakini sisi tunajua kwamba msanii wetu, wasanii wetu wanavaa vitu original.
Sisi tunachojua ni original. Mbosso alivua zile fake, amebaki na original.
Alivua zile feki. Na Otile amesema kwamba kuna muda inafikaga hizi vitu inakuwa tuzioni kwa sababu ni feki.
Sema amesema vitapata kutu.
Inapata kutu. Wewe sasa ukishapita mwaka mmoja tena shughuli inakuwa hamna, inakutu.
Sema na wenyewe wanavaaga sana hayo madude. Hivi unajua wasanii wanaovaa hayo macheni cheni huwezi ukakutana nao hawana hayo macheni.
Ikiwa original ndugu yangu utavaa uvaavyo, lakini itabaki kuwa pale pale.
Sikia, nataka niazime kile kidude kwa Diamond niende nacho kwa Rayvanny na Marioo.
Unahisi kwamba avai original.
Na nataka tu nikapime.
Kuna namna tu unakuwa unatafuta ugomvi na watu ambao
No, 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 sio ugomvi. Nataka nikapime, nione kama unajua, nataka nijue kinalia ikiwa nini, yani kinaliaje.
Hautaki kwenda nao kuchichoroli ukapime tena.
Ah, naenda. Yani hiyo ni tua.
Kwa hiyo kile kinachowaka waka kile wow wow.
Unakuta kinalia dum. Unaijua ile dum.
Kwamba no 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 no, this hiki sicho.
Hiki sicho na kipaswi kabisa kupimwa.
Yes, sasa Otile leo atayaoga sana leo. Mashabiki wa Diamond Platnumz leo watamvaa na wataishi naye sana sana, hawezi kumwacha salama.
Watamvaa. Vipi kuhusu watamuunga mkono? Unasahau kwamba kuna watu watamuunga mkono wengi.
Wapo wengi watakaomuunga mkono ambao ni maadui wa Diamond Platnumz. Yaani ndio kweli kitatokea hivyo, lakini all in all kikubwa watu wamevaa. Kwa sababu hata tukisema hata kama ni fake, sio fake ndio ile fake sasa.
Feki ya kuonekana.
Na hata hivyo hata kama wamevaa fake, wao wajanja. Kwani kuvaa ile kitu original ndio ujanja?
Wewe una
No. Sasa jifikirie Diamond sio kama yeye mwenyewe amekiri kwamba sio kwamba anashindwa kuvaa, lakini how comes niweke milioni 300 shingoni? Kama ni mfano kama milioni 300 shingoni ambayo naweza nikajenga nyumba nikafanya kitu fulani.
akifanya Davido inatosha bwana wewe.
Yaani wewe how comes mimi nikaweka yani milioni 300 niweke shingoni twa? Natafuta nini?
Sema huyo Otile, hao wanajisifia hela, ndugu zao wakiwaona watawaomba hela afu ule wao wasiwape.
Wakia nani?
Si hao wakina Otile, eh.
Otile ndugu zake nani ndo hela?
Ndugu zake wa kwao.
Sasa kwani maana ukiwa na hela kwamba ndo ugawe? Hamna kati principle.
Ah, usaidie.
No, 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 no. Ukiwa na hela haimaanishi kwamba eti utoe. Utamjali mama yako, baba yako. Wengine msaada ukikubali sawa. Kwani lazima kumpa mtu hela?
Wewe ndo unavyofanyaga.
No, yani kumpa mtu hela sio lazima. Yani wewe mfano kuna watu wengine ni wazembe eti kisa kakaangwa na hela basi na mimi eti nisifanye kazi au niwe naishi maisha fulani. Hapana, mwisho wa siku kila mtu katafuta hela zake kwa nafasi yake. Je, ulimpa mtaji?
Nisamee mimi.
Kila mtu atafuta hela zake. So mimi sioni kama ni mbaya kumnyima mtu hela.
Nisamee mimi kaka. Nikosa sana.
Ila mtu kama anaumwa kushindwa kumhudumia na una hela, hapo ni tatizo lingine. Lakini kusema kwamba eti kumpa tu mtu hela eti kama wewe upo eti una sio hela nini hela nini, tafuta, katafute hela.
Yeye aende akavai huko. Kwa bora kuvaa vyeni.
Bora kuvaa vieni. Si nimetafuta kwa jasho langu, kuna shida gani?
So ugomvi.
Tunatafuta kwa ajili yetu. Bora wow.
Siku utayovaa wewe cheni ndo siku ambayo ndaachana na mambo ya duniani.
Nikuulize kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu anaamua tu kuvaa cheni zake, au hujui mtu anatafuta hela. Watu wanatafuta hela katika mazingira magumu sana. Kwa mwache mtu anapotaka kutumia pesa yake aitumie anavyotaka yeye. Bana, mimi naitwa Ricky, tunapewa nguvu za kutosha na Magic Builders ambao kwa sasa wana product yao inaitwa White Skim Wall Putty, putty nambari 1 ambayo inakufanya kupambana na fungus kwenye kuta, lakini pia rangi kubandika. So hakikisha kwamba una skim kuta wako kwa kutumia White Skim Wall Putty kabla ya kupaka rangi ili kuifanya kuta zako ziwe imara zaidi. Bye bye.